Ya siku mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Wakazi wa Kericho wakiongozwa na mwakilishi wa kike wameandamana wakidai haki kwa kitendo cha kikatili cha unajisi wa msichana wa miaka miwili. Kulingana na nyanyake Tamara Chepchumba ni kuwa alipotea tarehe 30 mwezi uliopita na baadaye mwili wake ukapatikana katika mto Kipchorian eneo la Kipkelion.
The thing is, serikali tu inisaidie, Mr. Kindiki anisaidie. At that age Tamara hakuwa amekula fare ya mtu hata. As a mother I feel that pain. Kama serikali inawashinda, si mtuambie tu tuachie Mungu na tujue venye tutafanya. Let us not beg for you to assist us and yet we have you are the one to help us and it's a must.
Kesi moja ya Baby Tamara mwenye alibakwa akatupwa kwa mto 2 years. Na siku ya leo tumeanzia huko Chepkolon, tumekuja hapa. Lakini hata hivyo tumekuja kwa amani, tuambie wananchi, all of us have responsibility kujua ya kwamba watu wetu wakae vizuri.
Mtoto alitafutwa na waliandika statement, najua, for one week. So mtoto alipotea on Tuesday, next week Monday akapatikana mtoni about 10 kilometers from kwao kwa kina Judy. 30 kilometers. Vile mtoto alipatikana mtoni, hakukuwa na nguo ya chini, lakini alikuwa tu na nguo ya juu. Hiyo hiyo mtoto akafanyiwa postmortem. Mtoto alinyongwa, tulikuwa hapo Londiani mortuary. Mtoto alinyongwa, alirepiwa, aliharibiwa kabisa.
Jamani, mtoto wa miaka 2, uhayawani ulioje! Tukisonga mbele ni